Mtu anakuja hapa uchi. Huko. Napita kule. Nataka chakula ya dressing. Nataka ya dressing. Macho ni chama kure, ya invite us again. Koro kadonjo kama adonjo mamor, ber kaka again. Koro an kara ndiko koro wuok kama. Mago ni ole moko ma ji okia ka. Live.
Jina la Yesu lina nguvu. Hili jina la Yesu linainua. Hili jina la Yesu linaponya. Hili jina la Yesu linaokoa. Hili jina la Yesu linaondoa mapepo. Hili jina la Yesu linaondoa talaka. Hili jina la Yesu linaondoa umasikini. Hili jina la Yesu linaondoa ndoto mbaya. Jina lake Baba wa milele.
Alibariki jina lako Baba wa
Nalibariki jina lake Baba wa milele. Nalibariki jina lake. Nalibariki jina lake Baba wa milele. Nalibariki jina lake Yesu wa milele. Nalibariki jina lake Jehova wa milele. Nalibariki jina lake Yesu wa milele. Nalibariki jina lake Yesu wa milele. Nalibariki jina lake Yesu wa milele. Nalibariki jina lake Baba wa milele. Nalibariki jina lake Yesu wa milele.
Utalibariki jina lako. Utalibariki jina lako Yesu. Utalibariki jina lako. Utalibariki jina lako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe vizuri na gelegele kwa Yesu. Shangwe na nderemo na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus.
Amen.
Asante Mtakatifu.
Amen.
Wewe ni mwaminifu Jehova. Unaweza, unatosha Mtakatifu.
Asante Yesu.
Kwa maana Yesu sijawahi ona mwingine mfalme aliye kama wewe Yesu Kristo.
Yes.
Tunakushukuru Bwana kwa maana ni wakati wako Jehova.
Yes.
Ni wakati wako mfalme mtakatifu Jehova.
Yes.
Baba, tumekusanyika tena kwako mtakatifu.
Yes.
Tunasema ni asante Bwana majira kama haya.
Yes.
Tunasema ni asante kwa jina lako.
Yes.
Tunasema ni asante kwa ukuu wako.
Asante.
Tunasema ni asante kwa matendo yako Jehova.
Yes.
Wewe ni mwaminifu Jehova Shama. Unatawala Yesu majira kama haya Bwana. Unatawala watu wako Jehova, wamekusanyika mahali hapa Bwana.
Hallelujah.
Baba, kwa ajili ya jina lako Jehova, kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa ajili ya uaminifu wako mfalme.
Yes. Ndio Baba.
Baba, tawala watu wako majira kama haya,
Tawala Yesu.
ajili ya neema na kibali Baba katika maisha yao Jehova, asibaki hata mmoja Baba, asibaki hata mmoja Yesu aliye na kilio na kicheko Bwana, asisalie hata mmoja Baba atakayedharauliwa Jehova, asisalie hata mmoja Baba atakayedhulumiwa Jehova.
Achilia. Ndio. Asante. Asante Yesu. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Asante. Mungu Yesu.
Yesu, watu wako wape kibali, wape neema Yesu, wajalie kibali mchana wa leo, onekana mchana wa leo, tawala maisha yao Bwana, tawala nyumba zao Baba, wape amani Baba, wape amani kwenye nyumba zao, wape amani kwenye ndoa zao, Wape amani kazini kwao, wape amani kwenye biashara, wape amani kwa watoto wao, wape amani kwenye mji huu.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio. Asante. Tawala. Tawala Yesu. Tawala Yesu. Tawala. Yes.
Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Mungu wa Israeli, tawala mfalme mwema. Kuna watu wanaonitazama kwenye TikTok Baba, Yesu mwana wa Mungu mfalme, umeunganika nasi masaa kama haya Baba, watawale Bwana, waonekanie Bwana Yesu, wajaze na Roho Mtakatifu, wajaze na Roho Mtakatifu, wajaze na Roho Mtakatifu, wajaze na Roho Mtakatifu, achilia neema na kibali katika maisha yao Bwana, achilia neema na kibali katika maisha yao Baba. Hizo vifungo mfalme, ninakuja kinyume, nikiharibu kila madhabahu, ninakuja kinyume, nikiharibu kila ngome, mishale ya kila aina Bwana, mitego ya kila aina, kila falme ya shetani, kila madhabahu ya kuzimu Baba, nasambaratisha katika jina la Yesu, nasambaratisha miinuko yote Baba, mitego ya kila aina, silaha zote Baba za shetani, hayo madhabahu ya giza yanang'olewa kwa jina la Yesu. Kila misukumo, kila madhabahu, kila misukumo ianze kuyeyuka, ianze kuyeyuka, hiyo madhabahu ianze kuyeyuka, hiyo madhabahu ninaachilia, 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 ninaachilia moto ya damu ya Yesu, ninaachilia moto ya damu ya Yesu, inateketeza kila madhabahu, inateketeza kila madhabahu ya umasikini, madhabahu ya talaka, madhabahu ya talaka, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya devolution, madhabahu ya Freemason, inaachiliwa, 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 kila madhabahu yanang'olewa, kila madhabahu yanang'olewa, kila madhabahu yanang'olewa, radi, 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 inapiga
Katika jina la Yesu.
kila madhabahu, kila falme ina masikio, maroho ya kujificha, maroho ya kujificha yanafichiliwa, yanafichiliwa, hayo maroho yanang'olewa, hayo maroho yanabomoka, hayo maroho yanaondolewa, hayo maroho, hayo misukumo yanaondoka, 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 mateso yanaondoka, mateso yanaondoka, mateso yanaondoka kwenye ndoa yako, mateso yanaondoka, yanachomeka, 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 fire, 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 fire. Hiyo ndoa inaachiliwa, hiyo ndoa inaachiliwa, hiyo ndoa inaachiliwa, hiyo ndoa inaachiliwa, mahali imewekwa inaachiliwa. Natuma radi, natuma radi kwa wachawi, natuma radi kwa waganga, natuma radi kwenye bahari, mahali umewekwa kama baharini, unatapikwa. Roho ya talaka iliyokuvaa inakuachilia, roho ya talaka iliyokuvaa inakuachilia, hizo vifungo kwenye tumbo, hizo vifungo kwenye tumbo, hizo vifungo kwenye tumbo, inang'olewa, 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 inang'olewa. Out! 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 Yes! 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 Yanachomeka.
Katika jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto kwenye sakafu, inawaka moto kwenye sakafu.
Achilia. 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 Yes. Yes.
Msako wa damu Yesu, msako wa damu Yesu, ianze msako, masaa kama haya, kila laana, kila vifungo, mateso, mateso, mateso kazini, mateso kwenye ndoa, mateso kazini, mateso ya kifamilia, mateso.
Yes. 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 Fungua. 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 Fungua.
Mateso ya kifamilia, mateso ya kifamilia yanaondoka, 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 yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa katika
Fungua. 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 Toka. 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 Achilia. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Die, you evil spirit,
Sick. Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, natangaza
Yes.
anga yako imefunguka, natangaza mbingu imefunguka, natangaza umefungua anga ya kila mmoja.
Yeah. Fungua. Fungua.
Baba, connection yote Yesu, tuunganishe katika upendo wako.
Yes. Yeah.
Weka connection yetu Baba iwe kwako Jehova.
Yeah. Yes.
Baba, internet zetu zifike kwako Mfalme, connection yetu Mfalme zifike kwako Mfalme.
Ndio. Yeah. Asante.
Baba Mtakatifu, najua umefungua anga zote, umefungua anga zote, anga nchi kavu umefungua zote, anga ya maeneo haya Baba, umeanza kufungua, anza kufungua Yesu, anza kufungua, anza kufungua anga la kanisa hili, anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua hata hiyo uwanja isafishe, hata hiyo uwanja tunaenda kufanyia mkutano Baba, safisha, safisha hiyo uwanja, safisha huo uwanja, safisha huo uwanja, safisha huo uwanja, safisha uwanja kwa damu ya Yesu, safisha uwanja kwa damu ya Yesu, safisha uwanja kwa damu ya Yesu.
Yes. Fungua. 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 Yes. Fungua. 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 Yes. Safisha. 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 Yes. Safisha. Yes. Safisha. Safisha.
Walete Baba mamia na maelfu ya watu wako Bwana, walete Mfalme kutoka mbali, kutoka karibu, walete Baba kutoka mbali, kutoka karibu kwenye hiyo mkutano katika jina la Yesu.
Yes. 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 Leta. Ndio. Yes. Leta. Yes. Ndio. Ndio. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mtakatifu, tenda miujiza na ishara na utukufu na sifa ni zako Yesu.
Asante Yesu. Tenda. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Asante Mfalme kwa maana unastahili.
Asante. Ndio.
In Jesus name.
Amen.
Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. You are free in the name of Jesus. Everyone, you are free. I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza chukua kiti chako, kiti, na utabarikiwa sana in Jesus name. Utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hallelujah. Kama unampenda Yesu, inua tu mkono yako juu. Kama unampenda Yesu siku ya leo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwaminifu na Yesu anatenda mambo ya ajabu sana katika jina la Yesu. Wangapi wanafurahia siku ya leo? Wangapi wanafurahia siku ya leo? Inua tu mikono yako na shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Kama wazee wako wapige hizo kelele zao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Haleluya. Ametufanya tena tumeunganika hapa tena siku ya leo. Amini Mungu kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi chako cha kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. Hakuna jambo lingine, hata kama unanitazama kwenye skrini yako, hakuna jambo litakalomshinda Kristo, kwa sababu Kristo ana uwezo na anatenda kila jambo kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tarajia leo Mungu akubariki maisha yako leo. Tarajia baraka za Bwana zije juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Tarajia amani ya Kristo ije juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani anampenda Yesu tena? Nani anampenda Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa chukua Biblia yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lenye baraka, neno lenye amani.
Neno lenye upendo na nguvu na uwezo. Baba, tunakuomba kibali masaa kama haya. Yesu, neno lako hili linapokuja kwa watu wako liwe chakula bora na faida njema kwa ajili ya maisha yao. Mipango yote ya ibilisi tumeiondoa, mishale yote ya giza na falme zote za madhabahu za giza yote Bwana Yesu tumeiondoa katika jina la Yesu. Katupe amani, katupe utulivu. Ondoa kila roho zote falme za confusion itakayoingia katikati yetu. Yesu Kristo, kila madhabahu ya kuzimu tumeiharibu na kuteketeza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ukatawale majira kama haya, na vunja kila agano na kila nira zote za kimapepo na maroho yote ya watu waliokufa, maroho yote ya Bwana Yesu ya watu walio hai wote Bwana Yesu wanaoenda kinyume na maisha yetu, wanaoenda kinyume na ibada hii, Baba, tunaharibu mipango zao zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, tawala majira kama haya. Wengine Bwana Yesu wananitazama kwenye TikTok, Mfalme Yesu, uwaguze, waonekanie, walinde. Baba Mtakatifu Yesu, angaza nuru yako ndani yao, wape amani, wapone, wafunguliwe. Walio wagonjwa wapone, wafunguliwe. Walio na matatizo ya kizazi wafunguliwe, kama yule mama kutoka Kongo, jinsi Yesu ulivyomtolea magonjwa ya fibroids, ukampa uhai na ukampa uzima, na sasa Yesu umempa mtoto. Baba anasema ni asante, kwa maana wewe unatenda kama vile yule dada uliyempa visa. Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba kibali tena masaa kama haya, mchana wa leo, fungua njia zote, fungua barabara zote, njia zote, anga zote. Yesu, sifa zako zirudi kwako Mfalme, kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kubariki neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, Genesis 27, Genesis 27, Mwanzo 27. Bwana Yesu asifiwe. Genesis number 27. Genesis number 27 au Mwanzo mlango 27 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Naweza mpaka kupaza sauti msomaji.
Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyo kuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu, mwanangu, usikie sauti yangu tu. Nenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akawatwaa,
Akamletea mamaye.
akamletea mamaye. Mama akafanya chakula kitamu namna ile alivyopenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwana wake mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wana mbuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo lake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioifua. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Au mimi hapa.
Unani?
U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia baba yake, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka, ondoka tafadhali, ukae katika ule mawindo ya ndugu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mkono ni kama ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mkono wake ulikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yeye malaika. Basi akambariki akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwana Esau, mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula, mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu na kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu naye akupe ya umande wa mbinguni, naye manono ya nchi, na wingi wa fanaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako, na Wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapata habari mahali hapa ya kwamba Isaka alipokuwa mzee akasema ya kwamba akawaita watoto wake, akamwita mtoto wake mzaliwa wa kwanza ambaye anaitwa Esau, kwa maana Esau alikuwa ni mtoto wa mama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Esau katika uzao wa Isaka alikuwa ni kijana mkubwa katika familia ya Isaka. Lakini maandiko inasema ya kwamba Isaka alipokuwa mzee akamwita Esau, akaanza kumwambia Esau ya kwamba mimi sasa nimekuwa mzee, macho yangu haiwezi kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njoo hapa, nenda ukafanye mawindo, alafu utakapofanya anasikiliza habari ya Isaka anapomwambia Esau. Sasa akaja akamwambia Yakobo, njoo hapa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwita Yakobo ya kwamba njoo hapa mwanangu, njoo nikueleze habari ambayo babako Isaka ameambia ndugu yako Esau. Bwana Yesu asifiwe. Na mama akasema ya kwamba nimesikia baba anasema ya kwamba anataka kumbariki Esau. Sasa nami nakutuma, nenda ukatafute wanambuzi wawili ukalete hapa nikutengenezee chakula ambalo baba yako anaipenda ili aweze kubariki. Na kuja kutangaza leo, chochote ambacho kilizuiliwa ndani ya maisha yako kitainuliwa tena katika jina la Yesu kama Yakobo. Chochote ambacho kilikuwa kimefanyika ndani yako ili usije ukasonga mbele, leo hii Yesu asababishe jambo kwa ajili ya maisha yako na uende ubarikiwe kama Yakobo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunapata habari, Yakobo akamwambia mamake, akasema ya kwamba na baba yangu akinijua, haijalishi nani anakujua, lakini Yesu akisema ndio, nani anayepinga? Kuna wizi ingine tunafanya ni wizi takatifu ya kuibiana nyota, na leo hii nyota yako ing'ae, na leo hii maisha yako ibadilishwe, na leo hii uandikiwe jina jipya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo sasa, Yakobo akamwambia mamake Rebeka, hakika babangu akijua hatanilaani. Mama akasema ya kwamba na laana yako iwe juu yangu. Nami nakuja nasema ya kwamba hakuna laana itakufuata, utasonga milele, hata kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, kwenye familia ulioolewa, kwenye familia uliooa, utasonga mbele kwa jina la Yesu. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba na Isaka akasema ya kwamba atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki na abarikiwe, na yeyote atakayetamka jambo mbaya juu ya maisha yake, na yeye pia ateseke. Wewe ukiinuliwa katika jina la Yesu, yeyote anayehusika kwa uchawi kwa ajili ya ndoa yako aharibiwe milele katika jina la Yesu, na ndoa yako ipone. Yeyote anayetafuta maisha yako kwa nyumba yako ateseke milele, na Yesu akujaze tena. Na yeyote anayekupiga vita kazini kwako afutwe kazi, na wewe uongezewe mamlaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anayekupinga kwenye biashara yako aondolewe sehemu hiyo, na wewe unawiri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na yeyote atakayesema hautauza, na uze leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyesema ya kwamba utafutwa kazi, uendelee leo, bosi akuita ofisini akwambie ya kwamba nimekuongezea mamlaka, utakuwa supervisor mahali hapa, kwa maana huyu ananihangaisha.
Amen. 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 Amen.
Maisha. Leo hii nyota yako ing'ae. Leo hii nyota yako ing'ae. Leo hii nyota yako ing'ae. Nyumba yako ing'ae. Ndoa yako ipone. Ndoa yako ipone. Ndoa yako ipone. Mume wako afunguliwe. Mume wako afunguliwe. Mke wako afunguliwe. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako, ni muda mfupi tu Yesu anaanza kusababisha jambo juu ya maisha yako. Ni muda mfupi tu matokeo ya Yesu inaanza kuonekana ndani ya maisha yako. Utasonga mbele pasipo kusukumwa, utasonga mbele pasipo kung'ang'ana, utasonga mbele kwenye maendeleo yako, utapiga hatua, utaendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema ya kwamba hautafanikiwa, wengine wakataja kwa majina, wakachukua nguo lako ya ndani, ndio maana unateseka. Lakini leo hii inakuja kwa jina la Yesu, chochote kilichofanyika ndani ya mwili wako kinaondolewa leo, kinaondolewa leo, kinaondolewa leo.
Amen.
Aibu inaondolewa, aibu inaondolewa, aibu kwenu inaondolewa, aibu kwenu inaondolewa, aibu kwa ndoa yako inaondolewa.
Amen. Amen.
Hiyo vita kwenye ndoa inaondoka leo, hiyo vita kwenye ndoa inaondoka leo. Magonjwa kwenye tumbo inaondoka leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamake Rebeka, Bwana Yesu asifiwe. Rebeka akamwambia Yakobo ya kwamba laana ambaye baba yako atakulaani na hiyo laana iwe kwangu. Na leo inasema Yesu Kristo yuko hapa, ni kwa ajili yako, atakuondolea laana, atakuondolea mikosi kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Atakupa roho ya kufanikiwa, atakupa roho ya kutawala, atakupa roho ya kuongoza kwenu, atakupa roho ya kuinuliwa, atakupa roho ya kuinuliwa. Sema yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo shangwe na vigelegele na makofi mazuri kwa Yesu. Ukimpenda Yesu, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ukisema yes Jesus, in the name of Jesus.
Yes.
Nakuja kinyume nikiharibu kila madhabahu na kila falme zote na mishale ya kila aina na kila mitego juu yako, kila falme juu yako inateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vunja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hata ananitazama ameambiwa habari mbaya, alipewa ripoti mbaya, akaambiwa next month unaondolewa kazini, lakini nakuja na kuambia leo hautaondolewa kwa hiyo kazi, bali utaongezewa mshahara, utaongezewa mshahara, itakuwa vice versa.
Amen. Amen. Amen.
Wanapanga kuondolewa kwako, lakini Yesu anakuinua leo. Wanapanga ili uondoke, lakini utaishi, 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 utaishi kwa hiyo ndoa, utaishi kwa hiyo ndoa, utaishi kwa hiyo ndoa. Amani inapatikana kwa hiyo kazi, utapatikana amani wa Yesu itapatikana kwenye hiyo biashara. Amani ya Yesu itatawala leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga Yesu Kristo shangwe na vigelegele kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na dada mmoja nikimhudumia pale TikTok. Huyu dada alikuwa anaugua magonjwa.
Ya fibroids, magonjwa ya kizazi. Akaambiwa ya kwamba ataondolewa ile tube ya kubeba mtoto, na daktari akasema ya kwamba hawezi shika mimba, na hata akishika mimba itabidi iondolewe. Lakini leo hii yule mama ana ujauzito, leo huyo mama ana ujauzito. Nakuja natangaza leo, ni nini iliyokushikilia? Ikiwa huyo mama Kongo alifunguliwa, ni nini inayokutatiza? Leo hii unaachiliwa, leo hii unaachiliwa, leo hii unaachiliwa, leo hii unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mama mmoja nikampata pale TikTok, anatoka Busia, akaniambia, "Pasta, hakika siwezi danganya, ninaugua HIV, niko na ugonjwa wa HIV, mume wangu aliniambukiza." Nikamwambia, "Mama, usione jeneza, ona uhai wa Yesu. Usione jeneza, usione ni mwisho, ona uhai wa Yesu." Lakini huyo mama leo hii alienda VCT, alipopima akapata ni mzima, akapata mwenye afya. Na wewe leo hii ubarikiwe milele, na wewe leo hii ujazwe milele, na wewe leo hii Bwana abariki. Kuna mzee mmoja alikuwa anaugua miguu, lakini anaabudu katika kanisa ya dini ambaye ni SDA, lakini mke wake akamwambia, "Kuna pasta hapa atakuombea na utapona." Huyo baba hakuamini, lakini kaambia mama, "Mama, amini tu, mama, amini, hata kama bwanako ni wa dini, lakini amini Yesu. Yesu si wa dini. Yesu hajui hili kanisa, hajui kanisa lako, hajui mahali unakotoka. Yesu ni wa wote. Yesu ni Waislamu, Yesu ni Wakristo, Yesu ni Walevi, Yesu ni Washarati. Haijalishi umewekwa wapi, lakini utaondolewa." Yule baba hakuamini. Nikamwambia, "Baba, kanyaga chini kama unahisi kitu." Akasema, "Hakuna kitu nahisi, imeondoka." Kwa maana aliamini ya kwamba hata kama kuna dini, lakini kuna Yesu. Na leo hii Yesu akubebe na akuheshimishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anampenda Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unampenda Kristo, leo hii nenda ushuhudie matendo makuu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kilikuwa kimekushinda, nenda ufanye leo kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kimekataa, nenda ufanye leo kwa jina la Yesu. Hamtakuwa watu wa kuhangaika na kulia, hamtakuwa watu wa madeni. Kuna watu ambao walichukua nyota zenu, hizo nyota nairudisha leo, ninairudisha leo. Hata kama ilizikwa, ninafufua leo na inarudi tena. Mahali ulikowekwa unaondolewa. Hata kama mchawi wako alikufa, ninafufua leo baraka zako, ninafufua leo baraka zako, ninafufua leo amani yako, ninafufua leo amani ya ndoa yako, ninafufua leo amani ya nyumba yako, ninafufua leo amani ya kazi yako, ninafufua leo kilichozikwa kinafufuliwa tena, kilichozikwa ya maisha yako kinafufuliwa leo katika jina la Yesu. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtaki kupiga hiyo vigelegele na mtoto wangu hapa, kuna mwinjilisti mdogo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Atanisaidia kupaza sauti. Haleluya. Ikiwa Yesu akasema ya kwamba ikiwa nyinyi hamtanipigia kelele, ikiwa nyinyi hamtaniabudu, nitaamuru yale mawe yaweze kupiga kelele. Na leo hii watoto wadogo wanamjua Kristo kushinda watu wazima.
Leo hii watoto wadogo wanajua Mungu kushinda watu wazima, na watoto wetu wang'ae, nyota zao ziwake, nyota zao ziwake. Hakuna yeyote atakayezima, na yeyote atakayejaribu kuzima anakufa kifo cha uchongo, anapata ajali ghafla, anakufa ghafla kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anakufa ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote, mtoto yeyote aliye ndani ya nyumba hii, mama yeyote kwenye plota anayeona vibaya kwa watoto wengine, natuma moto kwake kwa jina la Yesu, natuma moto kwake. Hiyo uchawi na ushirikina yanaondolewa na inamkamata, anauawa mwenyewe. Kwa hiyo roho inamaliza mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu tawala.
Tawala Baba.
Yesu tawala.
Tawala Yesu.
Watoto wengine walizaliwa kama taa, wakakamata na wakazimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto walikamatwa wakiwa ndani ya tumbo la mama yao. Watoto walifanyika nyota, lakini walizimwa tayari. Hata Yesu, wakati Yesu anazaliwa, anazaliwa tu, watu wanaona nini? Watu katika upande wa mashariki, mamajusi wanaona nyota. Kitu ya kwanza waliona nyota kabla ya Yesu kuzaliwa. Kuna watu waliojua nyota yako, wameshika pesa zako, wamekatalia hizo pesa, wameweka kwenye miungu. Hizo miungu inateketezwa leo na maisha yako inaanza upya. Ulikuwa ukosi pesa kwa mikono yako, ulikuwa kila wakati una pesa, lakini leo hii hauna. Ni nini ilifanyika? Ni nani aliyechukua pesa zako? Leo hii inaachiliwa, hiyo biashara inaachiliwa, hiyo biashara inaachiliwa. Kuna mama huko nyumbani ukasema ya kwamba huyu mama